Viongozi wa mila na desturi ya jamii ya Masai ambayo imetoka katika pembe zote katika mkoa wa Arusha. Jina langu nimetambulisha, naitwa Isaac Oleksongo Meijo, kiongozi wa jamii wa Masai Tanzania katika taasisi yetu ya Baraza la Maria.
Rudi nyuma kidogo. Nyuma kidogo.
Mimi pia ni mjumbe wa kamati ya ushauri Umoja wa Machifu Tanzania. Pia ni mjumbe ya kamati kuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Majuzi katika wiki hii tumeona kwenye filamu, kwenye video vijana waliofanya makosa makubwa kumtusi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika maisha yangu ambayo nina zaidi ya miaka 70, sijawahi kuona maneno kama hayo, kwamba hata kama tumepata uhuru kiasi gani, hata kama tuko kwenye siasa, uweze kumtusi kiongozi ya nchi. Sijawahi kuona katika maisha yangu. Nilipoyaona, nimewasiliana na uongozi wa jamii, kundi la vijana kupitia wenyeviti wao na makatibu yao, kwamba wameona hiyo filamu na wakafikiri kwamba wameona. Nikampa siku wapatikane hao watu, na wakafanya vizuri na wakapatikana. Nilichokifanya, nimeomba vyombo vya dola kama polisi ambayo alikuwa anakamatwa, jambo hili pewe mila, na wakanikubalia. Tukajipanga baada ya baba zao kuja kwenye ofisi ya Maria, ambayo ndio hao ambao wamekalia matako yao chini, wamepiga magoti, kwamba hao vijana wanaweza kukamatwa na wakashughulikiwa na wakapoteza maisha yao. Kwa sababu mila ya Masai hakuna jambo linaloshindikana. Mnajua hata wakiuana wana utaratibu wao kupatana na kutoa ng'ombe poso, ng'ombe 49. Tofauti na makabila mengine katika dunia hii
Kabisa.
Kwa habari hii wote tumeshuhudia, na ningeomba walio kwenye simu hiyo, hawa waandishi wa habari waone kwamba ilicholeta hiki kikao hiki ambaye haijawahi kutokea ni taharuki ambayo vijana wa Kimasai wanafanya. Naomba katibu wangu mkuu kama kwenye simu yake alete hapa, kama kuna mtu ambaye inapendeza. Watu wengi wanasema kwa nini Wamasai wanaandamana? Hatuandamani, tulichukia. Unaharibia Wamasai ambao wamekuwa na wazalendo katika nchi hii, ni sehemu ya jamii inayoaminika. Alafu tu mtu mmoja akatamka maneno sio fanana, alafu tusiandamane kuilani. Nimepata simu mbalimbali, kwa nini wanaandamana? Tunaandamana kwa amani, lakini kwa kuadhibisha hawa waliofanya kitendo hiki. Rais wa nchi anayetegemewa uongozi na kusema wewe Rais Samia Wacha kuchanganya mila na siasa. Ni wapi amechanganya? Na ndio maana huoni hata mtu anayeomba kura hapa. Tumetaka kwamba hakuna siasa hapa. Hii ni kipindi ambayo sisi mnafanya uchaguzi, haingii hapa. Hatuko kwa kufanya kampeni wala kufanyia rais, lakini ametusiwa na kijana wa Masai au vijana wa Masai. Tumeichukia kweli. Maana watu wamezoea kuongea maneno isiyolipa. Tunataka maneno yanayolipa. Ikiwezekana huwa na change. Wakiona Wamasai tu wanaandamana. Wamasai waandamani ni kabila moja unaitii. Tulitaka watu 10,000 leo katika mkoa huu ambayo tokeo hili limetokea. Kuna madume imeangushwa pale. Ilikuwa vijana iwekwa 70 70 kila mmoja. Na ilikuwa iletwa diramu hapa, kila mmoja analalia, anachapwa mikono nani viboko 70. Yaani baada ya baba zao kuangukia sisi kama viongozi wao. Nini mbadala ya viboko 70? Ni dume. Hao vijana walikuwepo kama watano wanne hawajapatikana, lakini bado baba zao wamepatikana, wakaleta madume manne, wameanguka pale. Msemaji mkuu wa jambo hili ni mimi kama kiongozi wa jamii. Tulichukia kweli. Nilitaka anyolee hata haya manani, haya marasta sio ambaye haina historia yetu. Ni watu tu wanyolewe, na nashukuru uongozi kwa maana wenye viti wa vijana wamefalisha hata nguo wa Kimasai. Maana alikuwa amefaa nguo ambayo hayana maana. Kama sio kwamba tumefahamu kwa sura, tulisema tu ni wahuni wafuta bangi ambayo wanasumbua katika mkoa huu. Lakini kwa sababu vijana viongozi wametambua sura zao, ndio maana tumeleta hapa. Ombi letu kwanza, shukurani kwa vijana wote. Nyangulo, Nyangulo, hebu pandisheni mikono zenu niwaone. Wanaitwa Irkemayani, rika yao wanaitwa Iretet, ndio amepata pale Mkula 2000 sijui kumi na ngapi, 18. Hii ndio nguvu kazi, hii ndio jeshi iliyopewa madaraka kusimamia kwa muda huu. Korianga wapo, lakini ni wasei. Hawa ndio wanaandaa kundi linaloitwa Irmegoliki ambayo bado hawajapata tohara. Hawa, hii ni jeshi la jamii. Juzi nilikuwa tarehe 20 mwezi uliopita, nilikuwa kule Mwanza na Mheshimiwa Rais. Wametoka watu zaidi ya mikoa 6, vijana ambao wanaitwa kule sungusungu. Ni jeshi la akiba kwa ajili ya majamii hiyo, na hili ni jeshi letu la mila zetu. Nashukuru umeichukia hii, na ndio maana umetokeza kuchukia kitu hiki ambayo imeenda kinyume na maadili yetu. Nasema nashukuru viongozi waliohamasisha na kuletea vijana hawa na wazee na viongozi walezi na viongozi malaigwanani vijana na viongozi wa ukoo waliochukia hiki, baada mimi ya kueleza kwamba tunahitaji watu tukutane hapa. Hatuwezi tukaelea vijana katika sura ya mabangi. Mimi ndio ile ambayo nimesema kwenye nani iliyopita kule Kisimiri, kijana akipatikana wanalautiana au wawe au wawe. Hatukumungunyi kabisa kabisa masuala kama haya. Watu walikuwa wanafikiri naogopa na hojiwa na vyombo vingine, anasema haki za binadamu. Nimesema nihojiwe, atauawa tu. Sitaki wa vijana, hatutaki wa vijana, viongozi hawa vijana wanaoelekeza serikali hatutaki. Mara sita inayosumbua watu na kuwakilisha watu kama wanakunywa bangi hatutaki. Na kuanzia leo viongozi vijana na walezi, kijana yote atakayeonekana na mara sita, suka yale mara sita ya kisamani ya Kimasai inayotambulisha Wamasai. Ukiona haya isiyolipa inaleta mabangi, ashughulikiwe, aletwe hapa Elerai, apigwe 70 kuanzia leo. Haya marasta ovyo ovyo.
Kijana akisoma eti anafahamu Kiingereza, ana ekiti, atakuwa mzungu tu. Analeta maelezo gani? Natamka kijana yote kuanzia leo huyu aenda akanyoe, asuke kama Masai ya zamani, ieleweke kwamba huyu ni Masai, maana anamsuka Kimasai, sio marasta ambaye imetoka inaakilisha wafuta bangi wafula, wala madawa ya kulevya. Anayelegeza ashughulikiwe. Msichana naye anayepasua magauni yao mpaka sehemu za siri ashughulikiwe na kina mama. Wanasalisha vijana ambao wanatukana kwa nchi. Tunataka wapi? Hatutaki. Waheshimiwa Malaigwanani, waandishi habari, hili jambo sio la kumung'unya. Na ndio maana hakuna mtu aliyekanyaga hapa. Tulisema upeo mila nafasi ya kuichukia hii kitu na kuilani na kuonyesha taifa hili kwamba Wamasai hatuko kwa kubahatisha masuala ya amani, na sisi tunaungana na amani, kuunda amani na kuilinda, ambayo tumekuta tangu tumepata uhuru. Sio kijana ambaye analeta taharuki. Sisi tunafanya mikutano zetu kwa amani bila mashaka pale kwenye taasisi yetu ya Maria, hata hapa Elerai tunafanya, hatuingiliwi, hatuhojiwi. Lakini watu wakileta kuchanganya changanya, tumeonyesha watu tunaweza tukatokeza na tukaichukia. Nimeomba serikali, ingekuwa imebebwa sasa hivi hawa, angebebwa kupelekwa polisi na hangeonekana, kipelekwa rumandi. Lakini serikali tuna mahusiano naye, vyombo vya dola tunafanya masuala makubwa. Wamasai akiuana bahati mbaya, tunaenda kwa jaji, tunaomba kesi, tunaimaliza kwa njia ya makubaliano. Hata ili swala imetukanwa rais, imesalilishwa rais, naomba rais atusamehe na aone hii ni sehemu ya watu wake. Hata wao sio ala bangi, madawa kulevya ni wake tu pia. Kwa hiyo sisi tumesema tutoe elimu badala ya kupeleka mahakamani. Ombi langu nimeitumia kwa kupitia hawa malaigwanani wote, makundi ya vijana, walezi na malaigwanani wote kwa serikali. Msifikiri kwamba angekamatwa. Ni maombi imefanyika. Nimemweleza rasio kwamba utupe iwe ni sehemu ya elimu kwa wengine. Ukimkamata huyu utaenda kumfunga. Mtu ambaye amemtusi rais wataonekana jamani? Ataonekana jamani? Eti kwa sababu ni siasa. Nataka kusema nimalizie. Jero, unaitwa nani huyo wa kwanza?
Lawrence Ole Kuresoi.
Lawrence Ole Kuresoi. Ulitumwa kufanya haya?
Hapana,
Una akili timamu?
kwa sasa niko na akili timamu.
Lakini ulikuwa pia hupo saa hiyo. Ulikuwa umefanya haya mambo sehemu gani? Ulikuwa unasimama simama. Wakati ukitangaza ulikuwa sehemu gani?
Hapa Elerai.
Umekuja Elerai kutangazia?
Ndio. Hapana, imetokea tu makosa.
Ulifanya katika eneo la Elerai.
Ndio.
Ulivyofundwa kutahiriwa miaka elfu ngapi? 2011. Hujafundishwa kwamba utii serikali?
Ndio, nimefunzwa hivyo.
Umeenda dini? Una dini?
Ndio.
Usomi Biblia?
Nasoma.
Hujakutana sehemu ya Warumi 15 inasema kwamba tii mamlaka.
Iliyowekwa, ndio.
Sasa kwa nini ulikuwa unafunja sheria?
Ilikuwa kidogo, ilikuwa siko sawa.
Unakula madawa kulevya?
Hapana.
Kama unakula sema ukweli.
Sikuli.
Maana unaweza ukapelekwa ukapimwa.
Sikuli.
Weka. Watu wameuliza masuala makubwa, waheshimiwa waandishi wa habari. Serikali haijashindwa kukamata baada ya sisi kumpata. Ni ombi imetumika kupitia vyombo vya dola. Mtupe, tutaasibu na itarudia. Na kwa nini tumekuja Elerai? Maana wengine wanasema kulikuwa na maandamano imepita mwezi uliopita. Ilipita kweli. Hiyo sio hii. Pamoja tutakuwa tungehitaji kikao bado ya kufanya maandalizi ya tarehe 20 mwezi wa 10 ya kuanza kufungua tohara. Tumemleta huyu kijana wenyewe, umesikia wenyewe kwamba amefunzwa hapa. Mafunzo ya kimila amepata hapa. Kuna udongo unaitwa Nduroto, Yuko hapa kulia kwangu, ambaye ukiona kijana wa Kimasai akati anatohara anapaka uso na kwa nyeupe. Hapa ndio inapatikana.
Naitwa Amani Ole Silanga. Mimi ni mwenyekiti wa CHAMATA mkoa wa Arusha. CHAMATA ni chanzo cha matumaini Tanzania. Taasisi ni taasisi ambayo kazi yake kubwa ni kumsemea rais. Kazi yake kubwa ni kuzungumza mema anayefanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii nimekuja kwenye mkutano huu wa mila ambayo imeendeshwa kimila katika eneo hili la Elerai Buruka Arusha. Nimefurahishwa na tendo hili ambalo viongozi wetu wa kimila wamefanya ya kutoa adhabu kali kwa wale vijana ambao wamemtukana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo nimesema katika siku ya baba duniani, nilizungumza nikasema hatutakuwa tayari kumwona Mheshimiwa Rais akitukanwa aidha kwa njia ya mitandao au kwa njia yoyote, maana rais ni mzazi kama alivyo mzazi wangu. Na nikasema mtoto yoyote au kijana yoyote katika nchi hii, sio kwa jamii ya Kimasai, anayetumia nafasi yake vibaya kumtukana mtu aliyemzidi umri, ni lazima tumchukulie hatua zote za kisheria, tukiwa kama taasisi na tukiwa kama jamii. Na leo nimehudhuria kwenye tukio hili kubwa ambalo limefanyika leo, na nawapongeza viongozi wetu wa mila kwa rika pamoja na mwenyekiti wetu wa ukoo Ole Kisongo kwa namna ambavyo adhabu hii itakuwa fundisho. Yule ng'ombe ambaye kijana huyu leo ametoa na imechinjwa ingemsaidia na wazazi wake na jamii yake.
Mimi kwa majina naitwa Gerard Edward Saitabau. Natokea Loruvani. Natokea Loruvani. Kwa kitendo cha vijana wenzetu waliokifanya kwa kumtusi rais, sisi kama vijana wenzao tunakikataa na tunakilaani ipasavyo. Kila siku tunafundishwa, tunaelekezwa namna ya kuenenda katika mila yetu. Katika mila yetu haturuhusiwi kumtusi kiongozi yoyote wa serikali, kama mtu mkubwa kama yule rais. Kwa viongozi wetu wa mila Malaigwanani wametoa faini na adhabu kali kwa vijana waliofanya hicho kitendo. Na sisi kama vijana tumewasamehe wenzetu kupitia hiyo adhabu aliyopatiwa. Vile vile tunaomba msamaha kwa Rais Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Tunaomba utusamehe sisi kama vijana wa Kimasai. Haitakaa jirudie tena na tumepiga marufuku. Tunaomba utusamehe Rais.